Subscribe Ze Sport Show.
Yanga ndo the champions wa NBC Premier League, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 31. Hakuna kama Young African kwa nchi yetu. Lakini hapa ninakupa sababu tano kwa nini Simba kafungwa na kwa nini Yanga kawa bingwa mbele ya Simba. So naomba ufuatilie kwa umakini kabisa kutaka kuweza kujua hizi sababu tano ni zipi zilizopelekea Yanga amemfunga Simba, lakini pia zilizopelekea Yanga amekuwa champions, kwa sababu ilikuwa hali ni tete kwa upande wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga mpaka vuta ni kuvute, lakini hatimaye klabu ya Yanga inaibuka kuwa champions back to back yani mabingwa back to back, yani wanashinda tu mara nne mfululizo mbele ya watani zao club ya Simba Sports Club. So kabla tujaendelea, ni kuombe uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea, lakini pia usiache kucomment kwa kile ambacho unakiona kwamba kiko sawa au kile ambacho wewe unaona kwamba unaweza ukashare nasi. Tafadhali sana usiache kucomment, lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una share kwa washikaji Ze Sport Show. Yes, yani Ze Sport Show hakikisha kwamba inawafikia watu wengi, na wewe ambaye tayari umesha subscribe, shukrani zikuendee popote pale ulipo. Hiyo ndo kitu ambacho nataka nikufikishie, lakini naomba tuweze kuendelea na uchambuzi huu mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali naomba unipe sikio. Yeah. Klabu ya Yanga ameweza kuibuka champions kwa kuweza kuwafunga watani zao klabu ya Simba goli 2-0, ya magoli ambayo iliwekwa kimiani na Pacome Zouzoua kunako kipindi cha pili cha mchezo mara baada ya kufanyiwa madhambi na goalkeeper Pen Pen Kamara au Pen Pen Musa Kamara aka Spiderman akimzuia Pacome kwenda kufunga na hatimaye referee kuweka kwamba ni penalty. Hatimaye Pacome anafunga goli la kwanza, lakini goli la pili ilikuwa ni pasi tamu, pasi mujarabu, goli la mipango ambalo Clement Mzize anaenda kuipatia Yanga goli la pili, goli zuri, goli lisilokuwa na kipengele, labda kipengele walete wenyewe Simba, kwa sababu goli ya aina walilofungwa klabu ya Simba aina tofauti na goli walilofungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii kama sikosei, ilikuwa ni goli ya nipe nikupe nipe nikupe mpaka ikapigwa goli, na leo amerudia kile kile. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba Yanga anajua kucheza mechi yake na Simba ipasavyo. So naomba nikupe sababu zilizopelekea Simba kuweza kufungwa haya magoli na hatimaye klabu ya Yanga pia kuweza kuibuka na ubingwa mbele ya watani zao mbele ya Simba Sports Club, wakiwaacha midomo wazi, wakiwaacha wakiwa hoi zaidi. Yeah. Sababu ya kwanza iliyopelekea Simba kufungwa ni mbinu za kocha. Kocha Fadlu Davids ni kocha mzuri sana ambaye ana tactically nyingi zaidi tofauti na ilivyo kwa makocha wengi, lakini niweze kusema kwamba mbinu zake ziko predictable, yani ni mbinu zinazotabirika kutokana na lineup ya wachezaji alionayo. Mfumo wake umekuwa ni mfumo ambao kwa kocha yeyote akikaa vizuri akiusoma anajua weakness yake iko wapi na strength yake iko wapi, kwa maana kwamba unaona kabisa kwamba klabu ya Simba inategemea sana kwa mipira either ya counter au mipira ya cross kuweza kupata mshambuliaji na aweze kushinda, kitu ambacho kocha wa klabu ya Yanga alikuja kuziba hiyo tactical ya kocha Fadlu kwa kuanzisha watu ambao wataweza kuendana sambamba na mchezo huo jinsi ulivyo. Ukiangalia jinsi game ilivyokuwa, unaona kabisa kwamba Simba alikuja na lineup yake ile ile, Mpanzu, Ahoua, Mutale, Mukwala, au hiyo ni safu ya mbele. Alafu kati anakuja Kagoma na Ngoma. Hiyo ni prediction ambayo kwa yote anayeweza ka predict kwamba hao ndo watakaoanza, lakini nyuma yake wapo wale wale Kapombe, Hussein, wapo Chamu, yupo na Che Malone. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa mfumo wa Simba utakuwa ni either 4-3-3 au 4-2-3-1. Ndio kitu ambacho amekuwa akicheza. Kwa game ya leo ilikuwa ni 4-2 4-2-3-1 akiachwa Mukwala mbele. Kwa namna ambavyo klabu ya Yanga alivyokuwa ameshasoma jinsi Simba anakuja na huo mfumo, akamchezea mfumo tofauti kwa kuwekea viungo watatu, kana kwamba amekuja na mfumo wa 4-3-3, yani 4-3-3 katika mfumo ambao ukiangalia kwa makini katikati aliweka viungo watatu, na kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda pia mfumo ulikuwa unabadilika kutoka kwenye 4-3-3 na kuja kwenye 4 kuja kwenye 4-4-2. Kivipi nakuwa 4-4-2? Ni kwa sababu mbele alikuwa anaenda kuanzishwa, alikuwa anabaki Pacome na Dube, lakini nyuma anabaki Max Nzengeli, Duke Abuya, Mudathiri Yahaya pamoja na Khalid Aucho. Hao walikuwa wanatengeneza nafasi ya katikati, lakini nyuma walikuwa na mwacha, unaona kabisa walimwacha Dickson Job akawa pamoja na Israel Mwenda, lakini pia akawa pamoja na Shadrack Boka, lakini pia nyuma akawa na Baka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona Yanga alikuwa anacheza mfumo ambao ukiuangalia ni kama sio 4-4-2, lakini kiuchezaji na kiutendaji ilikuwa 4-4-2 kwa sababu katikati walikuwa yani timu ilikuwa inapanda na inashuka. Unaona kabisa Mzize Pacome anapanda, lakini wakati mwingine anaoverlap kuja kusaidia huku kukaba mashambulizi, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine klabu ya Simba ilishindwa kusoma huo mchezo na kusoma mchezo, kuupembua na kujua namna ya kuweza kudili na Yanga, kwa sababu kocha wa Yanga alienda kaweka mabeki watatu katikati, aliweka no, mabeki viungo watatu katikati, ambaye alimwanzisha Duke Abuya, akamwanzisha Mudathiri Yahaya na Khalid Aucho. Hiyo ilikuja kuwa ni safu ngumu sana kwa klabu ya Simba kuweza kuvunja hiyo safu ya viungo. Matokeo yake Simba akawa anajaribu kuvusha mipira mirefu ili kuweza kuwafikia wale viungo wa mbele, lakini Mutale alikuwa chini ya kiwango, Ahoua alikuwa chini ya kiwango, alikadhalika wachezaji kadhaa pia walikuwa chini ya kiwango kama Donald Ngoma ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa akisumbuka sana na kumkaba Pacome Zouzoua. Lakini pia kwa upande huo huo ulikuwa unaona kabisa kwamba mchezaji kama Kapombe alikuwa anashindwa kulinki pamoja na Ngoma ili kuweza kuzuia mashambulizi. Hiyo ni sababu ya kwanza, mbinu za kocha jinsi zilivyokuwa. Lakini sababu ya pili iliyopelekea Simba kuweza kufungwa na Yanga ni kuruhusu Yanga kumiliki mpira. Sababu ya pili ni kumruhusu Yanga kumiliki mpira. Ukiangalia kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, Yanga ndiye aliongoza kwa kumiliki mpira tofauti na klabu ya Simba. Yanga aliongoza kwa kufanya attempt kwenye goli tofauti na klabu ya Simba. Yanga aliongoza, yani kwa mfano kwenye tactic ilivyokuwa ni kwamba, au tuseme statistics zilivyokuwa ni kwamba shot on target Simba alikuwa na 0, Yanga na 1. Shot off target Simba ilikuwa ni 0, Yanga na 3. Unaona kabisa kwamba aliyekuwa anafika kwa mwenzake na kujaribu kutafuta mashambulizi alikuwa ni klabu ya Yanga tofauti na klabu ya Simba. Kipindi cha pili kilivyoanza ndo Simba akaanza kuwa anatafuta kupata angalau goli, lakini tukaja kuona a shot on target kama mbili au tatu, moja ya Elie Mpanzu, lakini nyingine ya Jean Charles Ahoua ambaye shuti lake ilitoka nje. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba kitendo cha Simba kuruhusu Yanga amiliki mpira ilikuwa ni kifo chao, yaani walijitafutia kifo chao wao wenyewe, kwa sababu kimbinu, kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga walikuwa wako vizuri kuliko klabu ya Simba. Kwa hiyo hii unaona kwamba Yanga walistahili kushinda, na hata kama ingekuwa inaanza moja huu mchezo, still Yanga bado angeendelea kushinda. Sababu nyingine ya tatu ni kitendo cha kususia hii mechi. Hiyo ni sababu ya tatu, kwa sababu pindi ambapo klabu ya Yanga ilivyotangaza mgomo, Simba wao walisherekea, lakini baada ya kupangwa tarehe tofauti na ambayo Simba aliipanga ya tarehe, Simba aliichukulia game itachezwa ya tarehe 15 na kusogezwa mbele mpaka tarehe 25, ni klabu ya Simba pekee ndio ilionyesha kususia mchezo tofauti na timu zingine, kwa sababu tofauti na klabu ya Yanga kutokana na Yanga waliutaka mchezo, lakini klabu ya Simba ni kama vile ilipoteza hari juu ya huo mchezo, kwa maana kwamba viongozi pamoja na mashabiki walitakiwa kuwa wamoja na kuwa na kauli moja kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri, lakini matokeo yake ikaachwa Yanga wakawa wamoja kuanzia mashabiki na viongozi mpaka na wachezaji, lakini Simba ikawa kama vile imenyeshewa mvua ya mawe pasipo kujua wafanye nini wafanye lipi. Hadi dakika za mwisho haikueleweka kwamba wataenda kucheza mechi au hawachezi. Kwa hiyo zipo maoni kwamba mitandaoni kwamba ni bora wasingepeleka mechi uwanjani ieleweke moja kwamba wamegomea mchezo, tofauti na jinsi ilivyokuwa kwamba akili haitaki mwili unataka. Matokeo yake unakuta vyote havitaki kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia namna klabu ya Simba ilivyokuwa ikicheza na namna ambavyo ilikuwa ikitafuta matokeo, ulikuwa uoni kwamba hawa watu wanaweza kuja kushinda hii mechi. Hata kama wangekesha wakicheza ile mechi, still bado wasingeweza kupata ushindi kutokana na hawakuwepo mchezoni, yani kuanzia mashabiki, wachezaji na hata benchi la ufundi na baadhi ya viongozi, sababu ukiangalia uwanjani walikuwepo viongozi ambao ni wachache kama Mangungu na Try Again, lakini wengine hawakuwepo, kitu ambacho si kawaida ukizingatia kwamba hii ilikuwa ni zaidi ya fainali kwa sababu hiyo ya kuweza kuwa wabaridi kwa vyote ilipelekea morali kushuka kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki, kitu ambacho haikuwa sawa. Lakini kingine, maandalizi kuwa duni kuelekea huu mchezo, sababu inaelezwa kwamba mpaka jana jioni klabu ya Simba ilikuwa haijafanya mazoezi. Just ni kwamba watu leo wamepeleka timu kukamilisha ratiba, lakini sio kupeleka timu kuweza kutafuta ushindi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hata kama wangeshinda vipi, wangecheza, wangekesha wanacheza, bado Yanga angeshinda kwa sababu hiyo ambayo nimekuambia. Sababu ya nne ni quality imeamua. Ukiangalia quality ya Yanga na muunganiko wa klabu ya Yanga ni tofauti na ilivyokuwa klabu ya Simba, kwa sababu unaona kila aliyekuwa akiingia mchezo kwenye mchezo alikuwa akitafuta kitu tofauti tu. Ambaye hakuwepo mchezoni alikuwa ni Prince Dube ambaye katika kipindi cha dakika 45 za kwanza alionekana kama ni mchezaji ambaye kuna kitu kwake hakiko sawa, lakini kumbuke kwamba mechi iliyoisha alipata majeruhi. Kwa hiyo pengine yale majeruhi ndio majeraha ndio aliyomfanya asicheze chini ya kiwango, lakini credit kwa kocha Hemed kwa kuweza kubadilisha, kuona hilo na kumbadilisha na kuweza kumuingiza Mzize. Kwa hiyo Molid kitu alichokifanya ni kuhakikisha kwamba anaendana na kile ambacho kinachotakiwa uwanjani. Kwa hiyo quality ya mchezaji mmoja mmoja katika mechi ya leo ilikuwa imeamua mchezo, kwa sababu ukiangalia quality ya Yanga jinsi ilivyocheza na quality ya Simba jinsi ilivyocheza, unaona kabisa hizi ni quality mbili tofauti. Kwenye posti iliyopita baada ya game na Tabora, niliwaambia kwenye posti hiyo kwamba kwa namna Simba alivyocheza, akicheza hivi possibility ya yeye kufungwa ni kubwa. Fuatilia posti kama ya 4 nyuma, nadhani nilielezea hiyo walivyocheza na Ken Gold, lakini pia walivyocheza na Kagera, still bado niliendelea kuelezea hivi. Hichi nilichokiona ndo kilichotokea leo kwamba Simba wako kwenye low temper, Yanga wako kwenye high temper. Kwa hiyo unapoingia uwanjani Yanga ana press zaidi tofauti na Simba. Lakini kingine ambacho kiliweza kusababisha tukizungumzia quality na mbinu, unaona kabisa kutolewa mchezoni kwa Kagoma kulisababisha zaidi Simba kuweza kuruhusu kushambuliwa tofauti na ambavyo Kagoma alikuwepo ndani, kwa sababu Kagoma alikuwa na himili na kuficha kabisa, alikuwa na himili na kuvunja mistari ya ushambuliaji wa Yanga. Pindi ambapo Yanga walikuwa wanajaribu kufanya mashambulizi kwa namna moja ama nyingine, ni Kagoma ndiye alifika eneo la tukio na kuweza kutibua yale mashambulizi. Alivyotoka ni kama vile Yanga waliruhusiwa waweze kucheza na kujimilikisha mpira, na hicho ndicho kilichotokea kwa dakika zote ambazo Kagoma alivyotoka tu Yanga ndo akaingia mchezoni. So kuingia kwa Hamza kuchukua nafasi ya Kagoma ilikuwa ni mbinu mbovu, kwa sababu bora angetoka Ngoma akabaki Kagoma, kwa sababu Ngoma alikuwa hakabi timu, yani hakabi wala hafanyi chochote cha maana, tofauti na Kagoma aliyekuwa akitoka. Angalia tu magoli yalivyokuwa yamepatikana, utaona kabisa kwamba kuondoka kwake kulisababisha kuweza kushambuliwa kiurahisi, kwa sababu Kagoma alikuwa anasababisha mabeki wasipande zaidi na walikuwa na ana link na wale mabeki zake, kwa alikuwa anarudi nyuma kuhakikisha kwamba mabeki wakipanda yeye anarudi kuwa sehemu ya ulinzi. Alivyotoka kaingia Hamza, Hamza ndo hakujua kabisa afanye nini, kutokana na kwamba hajacheza mechi kwa muda mrefu, kwa akakosa match fitness, kitu ambacho kilikuja kuigharimu klabu ya Simba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba quality ilikuja kuamua, kwa sababu kwa klabu ya Yanga wote waliotoka na walioingia, aliingia Chama, Chama akaja kuleta uhai, lakini alivyoingia kwa mfano kwa klabu ya Simba aliingia Kibu Denis, naye of course alileta uhai, lakini sasa katikati kukawa kumekufa, akaingia Wesu Wesu pamoja Wesu Wesu kwenye mechi kama hii hakuna chochote ambacho angefanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba quality iliamua. Hiyo ni sababu nyingine, lakini sababu ya nne ni winning mentality ambayo imetengenezwa baina ya hizi timu. Klabu ya Yanga washachukulia kwamba Simba ni dhaifu kwetu, kwa hiyo kwa namna yote sisi, yani hata tukicheza vipi tutawafunga tu, na ndio kitu kilichotokea. Kwa hiyo winning mentality ya klabu ya Yanga imewin winning mentality ya klabu ya Simba, kwa sababu Simba wameingia kinyonge wakijua da hawa tunawafungaje, kwa sababu ni karibu misimu minne wanatufunga na hii inakuwa mara ya tano wanafungwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba winning mentality hapa imekuwepo na imeshindwa, lakini hapa nikupe sababu ya tano. Sababu ya tano ni kujiandaa nje ya uwanja, yani mechi kuchezwa nje ya uwanja. Simba na Yanga mara nyingi mechi zao waga wanazichezaga nje ya uwanja. So kwa klabu ya Yanga ilijiandaa vilivyo kuliko klabu ya Simba na ndo ilipopata haya matokeo. Ijapo klabu ya Simba wataona kwamba wamefungwa kihalali, lakini maandalizi kwa upande wa klabu ya Simba yalikuwa ni hafifu na yalikuwa ni maandalizi ambayo hakuna aliyetarajia kwamba watakuja wacheze kwa namna hili. Kwa hiyo klabu ya Yanga imeweza kushinda tofauti na klabu ya Simba. Hivyo basi kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kwamba winning mentality iliyopo baina ya hivi vilabu vimekuja kuamua mechi. So kwa klabu ya Simba inatakiwa isahau haraka Haya yaliyotokea na irudi mezani kutafuta quality na kuijenga timu kuelekea msimu ujao ili iweze kufika mbali zaidi kunako klabu bingwa, lakini pia iweze kupata taji la angalau aidha ligi kuu au shirikisho kwa kombe, kwa katika mashindano ya ndani. Tofauti na hapo, Simba itazidi kujipoteza nje, lakini naamini kwamba Simba ni wabora, watakuja kufanya kitu kilichokuwa kizuri. So kwa namna moja ama nyingine, tunategemea zaidi kwamba watakuja kujipanga ili kuleta ushindani katika msimu ujao. Kwa hiyo wanatakiwa wasahau haraka, lakini wasirushiane maneno mara Mangungu, mara Mo Dewji, mara huyu, bali warudi kuwa wamoja na kuamini kwamba kwenye kushindana lazima awepo mshindi, na tayari wao wameshashindwa. Kwa hiyo wajipange kwa ajili ya mechi zijazo zitakazofunguliwa la pazia la 2025-26. Pengine mwakani tukawa na bingwa tofauti na klabu ya Yanga. Ninaamini kwenye hilo kwa sababu kuna mengi ambayo yapo. Siku nyingine tutakuja kujadili hili, ila kwa leo niishie hapa. Asante kwa kuwa nami, tafadhali naomba uweze kusubscribe.